Umefanya vitu vingapi? Lazima utambue kwamba nafasi ya mtu ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya wakati husika na mtu husika lazima iheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katikati ya maisha ya kwetu. Yawezekana kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, ni kwa sababu tu umemtenda Mungu dhambi kwa kulazimisha kuchukua nafasi ambayo siyo ya kwako. Mungu akusaidie uweze kutambua ya kwamba nafasi wapi unatakiwa kusimama, yupi ambaye unatakiwa kumbeba na yupi ambaye hutakiwi kumbeba, yupi ambaye sio wa kwako na yupi ambaye Mungu amekupatia. Lakini pia hata ambapo unatafuta msaada, ni lazima upate unyenyekevu ndani yako. Kama Mungu amekupatia msukumo ndani yako kwamba nenda kwa mtumishi fulani, nenda kwake, usilazimishe kwa mtu ambaye sio mwenyewe. Utapotea, lakini unaweza ukasababisha na yeye akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi ya busara, uweze kufanya maamuzi kwa unyenyekevu. Usiwe na ushabiki katika watumishi. Amini, sio mtumishi anayefanya, sio mtumishi anayekupa majibu, lakini ni Mungu ambaye anakupa majibu ya vile vitu ambavyo unaenda kuuliza, ya zile changamoto ambazo unakuwa nazo. Si mtumishi yeyote ambaye anatoa majibu, lakini ni Mungu peke yake. Kwa Mungu kama msaada wako ameweka huku, ukaenda huku, hautaweza kupata majibu. Utaendelea kulalamika, utaendelea kubaki pale ulipo. Utaanza kuhisi kama vile Mungu hakusikii, lakini kumbe ni wewe ambaye unakaidi. Utaanza kuhisi kama vile Mungu hawezi kufanya hicho kitu, kumbe ni wewe ambaye unakaidi, ni wewe ambaye unafanya hicho kitu usikipokee, hicho kitu kisifanyike. Kama ni uponyaji usiupokee, majibu yako yasifike, kwa sababu anakuelekeza pale majibu yako yalipo, na wewe unaenda sehemu.